Koncept TV kama kawaida, siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kupeana taarifa muhimu ambazo zinakuwa zinaendelea katika kiwanda cha burudani dunia nzima, au sio? Leo naye mwanadada Nicki Minaj ambaye ni female rapper kutoka nchini Marekani, ambapo yuko chini ya lebo ya Young Money Entertainment. Unalifahamu hilo. Sasa Nicki Minaj albamu yake ya mwisho ilitoka mwaka 2018 ambayo ilikuwa inaitwa Queen, ilikuwa kwa jina la Queen, ambayo mpaka sasa bado anaendelea kuifanyia promotion na kukusanya yale mauzo ya album. Kupitia peji ya Twitter account ya Young Money wametoa taarifa na kuthibitisha utajiri ambao mwanadada Nicki Minaj kwa sasa anao kupitia mauzo ya albamu yake na kazi zake na muziki pamoja na kazi za nje ya muziki ambazo anazifanya. Young Money amethibitisha hilo na kusema kwamba utajiri wa Nicki Minaj kwa sasa ni dola milioni 100 za Kimarekani ambazo ukizibadilisha kibongobongo ni sawa na bilioni 230 za Kitanzania. Huo ndo mkwanja ambao sasa hivi Nicki Minaj anaumiliki kupitia kazi za muziki pamoja na kazi zake za nje ya muziki. Huu ni mwaka wa 2020. Unakumbuka albamu ya mwaka 2014, baada ya kutoa albamu ile alibreak kwa miaka 4. Mwaka 2018 akatoa albamu ya Queen ambayo ndo mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri kimauzo. Hatujui kwamba ata break tena kwa miaka zaidi ya minne au minne au itakuwa chini ya hapo. Kinachotakiwa ni sisi tusubiri kama mashabiki wa Nicki Minaj tuone namna ambavyo itakuwa, lakini nilikuwa nataka ufahamu tu utajiri ambao mwanadada Nicki Minaj anao kwa sasa. So hiyo ni taarifa ya kwanza ambayo unatakiwa uichukue. Hii ni Koncept TV, mimi naitwa G14. Endelea kuwa nasi, tutakuwa tunazisogeza zaidi karibu taarifa zote ambazo zinatawala katika ulimwengu wa burudani duniani.